Mnasemaje? Unajua tumetembea Kenya mzima. Tulikuwa Mombasa wakasema one term. Tulienda Western wakasema one term. Tulikuwa Rift Valley wakasema one term. Hapa Kiaragana mnasemaje? Ati mnasemaje? Wenye mko kwa maduka mnasemaje? Wenye mko huko juu mnasemaje? Upande huu mnasemaje? Harambee! Kirinyaga harambee! Basi mimi ndio naitwa John Methu, Senator wa Nyandarua. Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Upande huu anyolewe asinyolewe? Upande huu anyolewe asinyolewe? Upande huu anyolewe asinyolewe? Wacha niona tu wanasema anyolewe. Wacha niona wanasema asinyolewe, asinyolewe. Ai, Kiaragana mumagira ũguo. Mũrĩ aingĩ ũguo. Nĩndamũrutĩra ngũbia. Hapa ni Ndia constituency, nyumbani kwa kiongozi wetu Simba, Mheshimiwa Gacheri. Gacheri anatoka hapa. Hapa ndio nyumbani kwao. Ndio maana wako na huruma namna hiyo. Ndio maana ni Simba namna hiyo. Kwa niaba ya timu yetu yote, nataka niwashukuru sana watu wa Ndia na niwashukuru watu wa Kirinyaga kwa kutupatia huyo msichana saizi kidogo, lakini akili mingi sana. Huyo wakili anaitwa Gacheri, huyo ni Simba. Ni Simba si Simba? Gacheri ni Simba sio Simba? Kwa niaba ya sisi wote ambao tunafanya kazi na yeye, mimi nataka niwashukuru sana kwa kutupatia huyo msichana, kwa sababu huyo amesimamisha ndege. Huyo Kasongo akimwona halali ni mdogo, lakini si muoga. Mtu hapa Kirinyaga anaweza angalia Kasongo amwambia muogopi, ni huyu Gacheri. Si mliniona huko Nyandarua? Mliniona mkuniona? Nikamwangalia Kasongo mimi mwenyewe, nikamwangalia, nikamuona ndio huyu Kasongo, nikamwangalia kwa macho mimi mwenyewe, nikamwambia mimi nakuheshimu, lakini Kirinyaga tunamheshimu, lakini Kirinyaga tunamheshimu, lakini aretigirwo nĩ Ngai nĩwe watũmbire. Kwani atafanya? Kwani atadu? Kwani atafanya? Kwani atadu? Kwanza kwa sababu yeye anakuaga mtu ya kutupigia tear gas kwa mikutano. Kama yeye ni mwanaume kabisa, kama ni mwanaume kabisa, kama ni mwanaume kabisa, arushe hapa neguo neguo. Mimi nataka niseme maneno mawili. Jambo ya pili ni washukuru sana kwa sababu mimi niko pale Senate. Niwashukuru sana kwa kutupatia seneta wenu. Seneta anaitwa Kamau Murango. Huyo mwanaume nataka nimshukuru nikiwa hapa kwake nyumbani. Kirinyaga oye! Siku ile tulikuwa na shida pale Ol Kalou, huyo seneta wenu alikuja pale Ol Kalou akaambia Waiguru hautaleta mikora Ol Kalou, akasimamisha yeye. Kwa niaba ya watu wa Ol Kalou nataka niwashukuru sana watu wa Kirinyaga. Mimi nitasema maneno mawili na nimalize. Hii mtu anaitwa William Ruto anajua amekwama kabisa, kwa sababu Riggy G ameshika yeye mahali fulani, ameshika mahali fulani, ameshika mahali fulani, ameshika mahali fulani, ameshika mahali fulani. Afinye asifinye, afinye asifinye. Wacha niona tunasema Riggy G afinye, afinye, afinye. Sasa huyu mtu anaitwa Kasongo. Sasa huyu mtu anaitwa Kasongo, na wewe umeweka nywele kama mimi, mbona hutaki kunisikia? Huyu mtu anaitwa Kasongo amekwama, anaona njia yake ya kuenda mbele ati ni kuwaganyisha hii mlima. Ndio maana kila siku pande hii ameweka mtu anaitwa Soprano. Ati Soprano anasema mlima itagawanyika. Mimi nataka nikwambie wewe Kindiki, nilikuona unatisha sisi jana. Hata kabla hujatisha sisi, si utafute sauti ya kututisha. Kindiki ni bure si bure. Sasa kamutu kafupi namna hii kama nyundo. Kanatuangalia kanatuambia, mimi ni fire si fire. Mimi ni noma si noma. Mimi ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure. Atembea sitembee. Kabla wewe hujaanza kuongea, wewe hata kwa mkutano wa MC hauwezi kuongea. Umechaguliwa na nani? Amechaguliwa na nani? Iko mtu mwingine mrefu, kumbe si lazima ukuwe mrefu na ukuwe na akili. Iko mwingine anaitwa Roko, mrefu kabisa. Anakaa tu Roko. Anasema ati mlima inaweza gawanyika. Nataka nikupatie habari mbaya wewe mtu anaitwa William Ruto. Mlima ni moja, mlima ni moja, mlima ni moja.
Mlima ni ngapi? Mlima ni ngapi? Mlima ni ngapi?